Tumeijenga for one year. Tulijenga kwanza, tulilima na lori na machine. After kumaliza kuchimba, tukajenga kitu ya steel tower, mnara ya kupandisha matanki juu. Alafu sasa the last stage ilikuwa ni sasa kurun pipes kutoka kwa main source kuja mpaka kwa barabara, ndio sasa watu waweze kuchotea maji kwa barabara. Hii ni miradi namba 15 ambayo tunafanya ya maji hapa. Ukienda hapa juu Kisunu pia tuko na mradi mwingine ya maji. Na sasa hapa leo tumekuja kufungua hii ili watu wetu wa hapa wa benefit. Na vile unajua pia mimi nilizaliwa hapa, so tunajaribu pia huwezi kuwa kwa siasa na watu wako nyumbani wanalalamika. Kwa sababu unaona hata hii barabara yenye imesimama hapa ni mimi nimelima na pesa yangu, na barabara zingine zenye zina link villages huku ndani. Ndiposa kwamba hii ni matayarisho kwamba ikifika 2022 wananchi ndio wanaamua ni nani ndiye kiongozi bora. Pia umeona tuko na free ambulance 24 hours, mwananchi hawezi lipa kitu chochote. Pia tuko na tractor, tractor inalimia watu free of charge, hakuna mtu analipa kitu yoyote ukitumia tractor. Pia tunapeana bursaries kila term, tunapeana 1 million kwenda kwa jamii maskini ili wasome. Tuko pia tunamejengea vibanda kina mama ambao wako katika masoko, vijana wa bodaboda. Tumehakikisha kwamba kila vijana ya bodaboda yuko na license. Ukikuja Sirisia, bodaboda yoyote ukimuuliza uko na license, atakwambia tuko na license ya Nandalwe, kwa sababu tumejaribu kuhakikisha kwamba tunasaidia watu wetu. Mashule karibu 80 hapa Sirisia, ukiingia ndani utapata kwamba Nandalwe Foundation imejenga darasa ama imejenga vyoo vya wanafunzi ama imejenga maji kwa hilo shule, kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata msaada. Mimi nilipokuwa na wania kiti ya ubunge hapa 2017 kwa chama cha ODM, niliwaambia watu nitawaletea maji, niliambia watu nitashughulikia mambo ya health, niliambia watu nitashughulikia mambo ya agriculture, niliambia watu nitashughulikia mambo ya vijana, na hayo yote ambayo niliweka kwenye manifesto yangu nimeshamaliza sasa. Siko kwa bunge, lakini nimefanya, nimemaliza. So watakaponiingiza 2022 nitakuwa nawapea manifesto mpya ile ambayo tutatekeleza kuanzia mwaka 2022 to 2027. Hiyo ndio chorus hapa Sirisia. Hatuendi katika fitina, huwa tunaenda katika kazi. Ndipo sasa hiyo unaona viongozi wengi, huyu alikuwa former MCA, alikuwa anafanya katika idara ya CDF, lakini yeye kama mama aliona kwamba hawezi kaa mahali ambapo pesa zinafujwa na watu hawasaidiwi. Ndio maana akajiunga na sisi muungano wa Nandalwe Foundation kuhakikisha kwamba tunasaidia watu wetu. Labda pia yeye kama una swali, kama una